Clap your hand for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hand for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Lift up your voice and appreciate him.
Inua sauti yako, mshukuru Mungu.
Lift up your voice and appreciate him.
Mshukuru Bwana Yesu.
Give him all the glory and adoration for the privilege of heaven to be here.
Mpe utukufu wote na adhama kwa upendeleo wa mbinguni kuwepo hapa.
Blessed be your holy name.
Libarikiwe jina lako takatifu.
Blessed be your holy name.
Libarikiwe jina lako takatifu.
We worship you, Jesus.
Tunakuabudu wewe Yesu.
We thank you.
Tunakushukuru.
Thank you, Lord, for all you have done for us.
Asante kwa yote ambayo umetutendea.
Thank you for the first service.
Asante kwa ibada ya kwanza.
Thank you for this second service.
Asante kwa ibada hii ya pili.
Lord, thank you for all the presentations.
Asante kwa viwakilishi vyote.
We worship your holy name.
Tunaliabudu jina lako takatifu.
Somebody give him all the glory and adoration.
Mpe Mungu utukufu wote na adhama.
Blessed be your holy name, Jesus.
Libarikiwe jina lako takatifu Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody shout a louder amen.
Sema amina kubwa.
Somebody shout a louder amen.
Sema amina kubwa.
For all he have done for us since the year began,
Kwa yale aliyotutendea tangu mwaka umeanza, tunampa utukufu wote.
we give him all the glory. Somebody shout a louder amen.
Sema amina kubwa.
Today is our encounter with destiny service.
Leo ni ibada yetu ya kukutana na hatima.
And I have said often that what makes life count is encounter.
Nilichosema kwamba kinachosababisha maisha yawe na maana ni ule mguso unaopata.
And that's why I know that you will encounter destiny today.
Ndio maana ninajua leo utakutana na hatima katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And we are going to pray.
Tunakwenda kuomba.
There are forces against your destiny.
Kuna nguvu zinazopambana kinyume na hatima yako.
There are satanic forces.
Kuna nguvu za kishetani
Kingdom of darkness that does not want you to fulfill destiny in a grand style.
ambazo hazitaki wewe utimize hatima katika namna iliyo bora.
God's agenda for you and I
Mpango wa Mungu kwako na mimi
is to fulfill destiny in grand style.
ni kwamba tutimize hatima katika namna iliyo bora.
Is to reach our destination.
Ni tufike kwenye kituo chetu kilichokusudiwa.
For us to realize that purpose,
Ili sisi tuweze kutimiza hilo kusudi,
we must stand against every voice
ni lazima tusimame kinyume na kila sauti inaonena kinyume na hatima zetu.
speaking against our destiny. You are going to pray.
Tunakwenda kuomba.
Father, I decree every voice of darkness speaking against my destiny from the foundation be destroyed
Baba, ninatamka kila sauti ya giza inaonena kinyume na hatima yangu tangu kwenye mizizi iharibiwe katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Every voice of darkness speaking against my destiny, from the foundation I destroy it.
Kila sauti ya giza inaonena kinyume na hatima yangu kuanzia kwenye mizizi, kwenye misingi ninaiharibu.
Lift up your voice and begin to pray.
Inua sauti yako, anza kuomba.
Every voice of darkness, every voice of witches and wizards, every voice of occultic powers speaking against my destiny, speaking against the destiny of my children, speaking against the destiny of the church, be destroyed in the name of Jesus.
Kila sauti ya giza, kila sauti ya wachawi na washirikina, kila sauti ya watoa kafara inanena kinyume na hatima yangu, inanena kinyume na hatima ya watoto wangu, inanena kinyume na hatima ya kanisa hili, iharibiwe katika jina la Yesu.
Be destroyed in the name of Jesus.
Iharibiwe katika jina la Yesu.
I destroy you from the root.
Ninawaharibu toka kwenye mizizi.
Somebody lift up your voice and pray.
Inua sauti yako na uombe.
Every voice speaking against my destiny, every voice of darkness, every principality and power speaking against my destiny, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed.
Kila sauti inaonena kinyume na hatima yangu, sauti ya giza, falme na mamlaka inaonena kinyume na hatima yangu, iharibiwe, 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 iharibiwe.
You have an enviable destiny.
Una hatima iliyo bora.
Any voice speaking against it, be destroyed in the name of Jesus.
Sauti inaonena kinyume na hatima yako iharibiwe katika jina la Yesu.
Leko shakabaliando baliaba. Leko shakabababalandelebo. Eliandelebo shiela balabo shiela balaba. Alia babalabo shiela bolia balaba. Leke toko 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 to. Ibralabo shiela balabolia. Alia baba sholobolia balaba. Alia baba sholobokia tonde. Eketeko tole balaba. Ashuke to prelinde. Abando prekando bakutia. Ashulia kabalendo brakatalaba. Every voice speaking against my destiny be destroyed.
Kila sauti inaonena kinyume na hatima yangu iharibiwe.
Leketolia papa. Voice of depression, voice of oppression, voice of darkness, be destroyed, be destroyed, be destroyed in the name of Jesus.
Sauti za mgandamizo wa mawazo, sauti za mateso, sauti za giza ziharibiwe, ziharibiwe, ziharibiwe katika jina la Yesu.
Somebody shout a louder amen.
Sema amina kubwa.
Somebody shout a louder amen.
Sema amina kubwa.
And you are going to pray again.
Na unakwenda kuomba tena.
Every power contending against my destiny, surrender now by fire
Kila nguvu inayopambana kinyume na hatima yangu ijisalimishe sasa kwa moto katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. God said he have given you power in Luke chapter 10 verse 19.
Mungu anasema nimekupa mamlaka.
He said, I've given you power to tread upon scorpion and serpent.
Nimekupa amri na mamlaka kukanyaga nge na nyoka
And every power of the enemy.
na nguvu zote za adui.
There is a power of enemy to suspend you, but you have a higher power.
Kuna nguvu ya adui, lakini wewe una nguvu kubwa zaidi ya nguvu ya adui.
And he said, nothing shall by enemies hurt you.
Na anasema hakuna chochote kitakachowadhuru.
You are going to pray every power
Unakwenda kuomba kila nguvu
contending with my destiny,
inayopambana kinyume na hatima yangu ijisalimishe sasa kwa moto katika jina la Yesu.
surrender now by fire in the name of Jesus. Lift up your voice and pray.
Inua sauti yako na uombe.
Every power of darkness, power, occultic power, power of witches and wizards, contending with my destiny, in the name of Jesus Christ of Nazareth, surrender now by fire.
Kila nguvu ya giza za watoa kafara, nguvu za wachawi na washirikina na wapambana kinyume na hatima yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zijisalimishe kwa moto, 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 zijisalimishe kwa moto.
Surrender now by fire. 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 Lekeshokotalabaliba. Leketokotokotokotoliabalaba. Every power contending with my destiny or the destiny of anyone here, oh, I stand against you today.
Kila nguvu inayopambana na hatima yangu ama hatima yoyote mahali hapa, ninasimama kinyume nawe leo.
Yekotokotalabaleboshelaba. Lakatakatakatakatalaba. Oshiakabandoloboshiakatalabalaba. Alia baba baba balia baba baba ba. Bring her out, bring her, bring her, bring her, bring her.
Mlete hapa.
Lekoshia kabalaba. Ashulia baba. They have started manifesting. They have started manifesting.
Ameanza kujidhihirisha.
Loose her and let her go. Loose her and let her go.
Mwachie na aende, mwache na aende.
Loose her. You foul spirit, loose her.
We roho chafu,
I command you out and return no more.
ninakuamuru toka,
I command you out of this body. Out. The fire of the Holy Ghost burn you into ashes.
nakuamuru toka kwenye mwili huo kwa moto wa Roho Mtakatifu.
You foul spirit, the fire. Fire on your leg, fire on your head, fire all over your body.
Moto kwenye kichwa, moto kwenye kila eneo la moyo wako,
Fire all over your body. Fire all over your body. Fire all over your body.
moto kwenye kila eneo la mwili wako.
You foul spirit, loose her and let her go. Loose her and let her go. Loose her and let her go. You have come to your final bus stop. Any devil occupying, fire all over your body. Fire, fire all over your body. Lekoshia kabaliando baliaba. Abala baba baba laba solobo. Yeshua kababaliande ketoshia laba. Lakateke tolia balaba. Shia katala balabo shia laba. You brand the car baliande lebo. I command you, loose your grip over her life. Out, out, out. Fire of the Holy Ghost burn you. I return no more. Lekeshu kalaba, likatoshiaba, lakatobreliaba. Every power contending with your destiny, command it to obey out of your life.
Kila nguvu inapambana na hatima yako na iamuru itoke kwako.
Fire of the Holy Ghost burn it now.
Moto wa Roho Mtakatifu teketeze.
Shuakabalando breketoshialaba. Yakabababababababa. Lakatoko toko talaba. Asheketo breliandalaba. Ashoketo kalibalaba. Ashuka baba baleandalaba. Bakatoketo, Ebrando bralabalaba, Shuakaba, Lakutanda, Eshuakaba, Lindoloboshialaba, Bakato Brelindalaba, Asholi Baba Baba, Ayala Baba Bala Bala, Ashokotoliaba. Anyone here been tormented by the devil, that devil is cast out now.
Yeyote hapa anayeteswa na shetani, yule shetani anatolewa nje, anatolewa nje.
Out, out, out. Oh, Preketolia, Ayala Baba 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 Baba. Take them out, take them out, take them out.
Watoe nje, watoe nje
Take them out, take them out. Oh, Shakabala, Balebo Shalaba, Shiakaba, Lakatotia. In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Somebody shout a louder amen.
Sema amina kubwa.
Your destiny will not be stagnated.
Hatima yako haitodumaa.
Every power contending with your destiny, in the name of Jesus Christ of Nazareth, they come with the fire of the Holy Ghost now consume them.
Kila nguvu inayopambana na hatima yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa moto wa Roho Mtakatifu zinateketezwa.
Let the fire of the Holy Ghost consume them now.
Moto wa Roho Mtakatifu uteketeze.
Let the fire of the Holy Ghost consume them now.
Moto wa Roho Mtakatifu uteketeze.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody shout a louder amen.
Sema amina kubwa.
You are going to pray this final prayer.
Unakwenda kuomba ombi la mwisho.
Anytime the devil wants to get you,
Kila wakati shetani anapotaka kukupata,
one of the things he does
moja ya kitu anachofanya
is to use unfriendly friends.
ni kutumia marafiki wabaya.
Many destinies have been destroyed by friends who Who are claiming to be friends, but they are enemies.
Hatima nyingi zimeharibiwa na marafiki wanaojidai kuwa ni marafiki, kumbe ndani ni maadui.
They are coming close to you as a friend,
Wanakuja karibu yako kama marafiki, lakini hakika ni maadui.
but indeed they are enemy. You are going to say, Father,
Unakwenda kusema, Baba,
divinely separate me from every unfriendly friend, serving as a channel of limitation to my destiny.
nitenge kiungu mbali na kila rafiki mbaya anayetumika kama njia ya kuniletea kikomo kwenye maisha yangu.
Father, in the name of Jesus, divinely separate me from every unfriendly friend, serving as a channel of limitation to my destiny.
Baba, katika jina la Yesu, nitenge mimi kiungu mbali na kila rafiki mbaya anayetumika kama njia ya kunizuia kusonga mbele.
Every unfriendly friend, everyone coming to you as a friend, Lord, divinely separate me.
Kila rafiki mbaya, Baba, kiungu nitenge.
Many destinies have been destroyed by unfriendly friends.
Hatima nyingi zimeharibiwa na marafiki wabaya.
Lift up your voice and pray.
Inua sauti yako na uombe.
Lord, every unfriendly friend, Lord, coming close to me as a friend and is an enemy, divinely separate me.
Marafiki wote mabaya wanaokuja kama marafiki kumbe ni maadui, nitenge nao kiungu, nitenge nao kiungu kutoka kwenye marafiki wabaya.
Divinely separate me from every unfriendly friend. Divinely separate me from every unfriendly friend.
Nitenge kiungu mbali na marafiki wabaya.
Somebody lift up your voice and pray.
Inua sauti yako na uombe.
Every enemy coming as a friend, you are separated today.
Kila adui anayekuja kama rafiki unatengwa naye leo.
Every relationship you are that is affecting your destiny, God of heaven separates you today.
Mahusiano yote uliyokuwa nayo yanayoharibu hatima yako,
God of heaven separates you today.
Mungu wa mbinguni anakutenga nayo leo.
Ole katashulia baba. Lakateke tokotoroboshia Lakateke tondalaba. Lakatoshia kabalaba. Every unfriendly friend, Father, divinely separate me.
Marafiki wote wabaya
Let it be a prayer of somebody.
nitenge nao kiungu. Omba ombi hilo.
Anyone coming close to you, oh, and through it, your destiny is limited.
Yote anayekuja karibu nawe
Your destiny has suffered stagnation.
kupitia hatima yako inadumazwa. Hatima yako imeanza kudumaa kwa sababu yake.
They will hear a word from you and use it against you in occultic power. They will take what belongs to you. God separates anyone, Lord, from every unfriendly friend.
Mungu nitenge na yoyote, rafiki yote mbaya nitenge naye.
Lift up your voice and pray.
Inua sauti yako na uombe.
Anyone that is an enemy claiming to be a friend, today, Jesus, separate everyone.
Yote ambaye ni adui anajidai ni rafiki, leo Yesu nitenge nao.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody shout a louder amen.
Sema amina kubwa.
And you are going to decree, my destiny, arise and shine.
Unakwenda kutamka, hatima yangu inuka na ung'ae katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Isaiah 60 verse 1 says, arise and shine.
Inasema inuka uangaze,
For the light is come and the glory of the Lord is risen upon you.
nuru yako imekujia, utukufu wa Bwana umeonekana kwako.
My destiny, arise and shine.
Hatima yangu inuka uangaze, hautafichika.
You shall not be hindered anymore. Lift up your voice and pray.
Inua sauti yako na uombe.
My destiny, arise and shine.
Hatima yangu inuka uangaze, hatima yangu inuka uangaze,
My destiny, arise and shine. Let the glory of God shine upon you. My destiny, arise and shine.
utukufu wa Bwana uangaze kwako. Hatima yangu inuka uangaze,
Oh, you cannot be in obscurity anymore. Oh, my destiny, come to a limelight.
hauwezi kubaki gizani tena.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Oh, le katakatale balabushalaba. Oh, belia baba la balaba katalaba. Alia baba katolia balaba. Alia baba katulia baba baliaba. Eshua kabando breketo. Eshua kando ba. Ashuke toka labali balaba. Oh, makata. Your marital destiny, arise and shine.
Hatima yako ya ndoa inuke iangaze.
Your financial destiny, arise and shine.
Hatima yako ya biashara inuke iangaze.
Oh, yakaboshiaba. Alaba baba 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 baba. Lakatokoto eboshika baliambaba. Lakatokoto kiata ashuketo ebrando breketo shaka ayulianda katushakaba alaba ashuketoka eshuakaba baliandalaba ashoketule eketokotokota eshuakabalando ebralaba. Oh, let the destiny of everyone here arise and shine.
Hatima ya kila mmoja hapa inuke iangaze.
So shall it be.
Ndivyo itakavyokuwa.
Somebody shout a louder amen.
Sema amina kubwa.
If your destiny must blossom, you must know how to pray.
Kama hatima yako unataka ichanue, inabidi ujifunze namna ya kuomba.
There is power in prayer.
Kuna nguvu katika maombi.
There is demonic forces can't stay when you generate power in prayer.
Nguvu za giza haziwezi kubaki kwako unapozalisha nguvu kupitia maombi.
Many destinies have been stagnated, frustrated, depressed, because men are not praying.
Hatima nyingi zimedumana, kuchanganyikiwa kwa sababu watu hawaombi, kwa sababu Wakristo hawaombi.
Because Christians are not praying. And you allow the devil to feast on your destiny.
Na unamruhusu shetani ale karamu katika hatima yako.
But enough is enough today.
Lakini yatosha, yatosha leo.
Enough is enough today.
Yatosha, yatosha leo.
You shall not be hindered anymore.
Hautazuiwa tena.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
You shall not be hindered anymore.
Hautazuiwa tena.
The devil frustrated Abraham.
Shetani alimchanganya Ibrahimu.
Abraham was going with the father Terah.
Ibrahimu alikuwa anakwenda na baba yake Tera.
They didn't reach Their destination.
Hawakufika hatima yao.
The father died.
Baba yake akafa,
The brother died. The father of Lot died.
kaka wa Lutu akafa.
Abraham was left with Lot at age 75.
Ibrahim akabaki peke yake na Lutu akiwa na miaka 75.
In Genesis chapter 12, verse 1 to 2, he had an encounter.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza na 2 alikutana na Mungu.
That encounter turned his life around.
Na kule kukutana na Mungu kabadilisha maisha yake.
He was suffering barrenness.
Alikuwa na mateso ya utasa, alikuwa na kudumaa, umaskini ulikuwa kawaida kwake.
He was suffering stagnation. Poverty was the order of the day. But one encounter with God turned his story around.
Lakini kukutana na Mungu mara moja kulibadilisha historia yake.
I want you to pray.
Nataka uombe.
Lord, I desire encounter in this service.
Bwana, natamani kukutana nawe katika ibada ya leo.
Lord, I must have encounter with you.
Natamani nikutane nawe kwenye ibada ya leo.
Encounter that will open new chapters in my life.
Kukutana nawe kutakapofungua kurasa mpya katika maisha yangu.
Encounter that will give me my place in destiny.
Kukutana nawe kutakaponipa hatima, kutakapobadilisha historia yangu.
Encounter that will change my story. Lord, I need an encounter.
Nahitaji mguso.
Lord, I need an encounter.
Nahitaji mguso.
Somebody lift up your voice and pray.
Inua sauti yako na uombe.
Lord, I pray for an encounter.
Ninaomba kukutana nawe Bwana.
I pray for an encounter in this service.
Omba kukutana na Mungu kwenye ibada ya leo.
Oh, Yakatusha Kabalikota. Ashuketo Beliande Kalabalaba. Obelia Baba Katoshia Balaba. Obende Katushia. Leketusha Kaba Likotalaba. Obelianda Labalaba. Obreketo Shakaba Likutaliaba. Andalabalaba. Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Pass me not, O gentle Savior. Hear my humble cry. Oh, why art thou that thou art calling?
Wengine
Do not pass me by.
usinipite, we Bwana, usinipite
Lord, we must have encounter with you.
Bwana, lazima tukutane nawe.
Unisikie
Olobo.
Bwana Yesu,
Yes.
ewe Yesu, Bwana naomba unisikie unapozuru
Yes. Unapozuru
na mimi umfariji peke yako sina
Olobo shaka balabandeliaba. Alaba kotelia balaba katolia babandolobochia. Alaba baba katoshia baba baliaba.
oh wala
Ayala brakuti andalaba. Alaba laba baba balaba balaba sholia mando. Leketokotushia baba. Ayala bakatolia baba.
Bwana Yesu, wewe ni Bwana,
Oloboshia balaba balaba.
naomba
Alaba katolia balaba baba.
Kata. Elia Katalia Baba. Everyone pray in the Holy Ghost now.
Kila mmoja nena kwa lugha.
Everyone pray in the Holy Ghost.
Nena kwa lugha, omba kwa Roho Mtakatifu.
Oh, Landolia Kaba Shuli Kalaba Liba Liba. Eya Landolo Bondelianda Kaboshia Balaba. Elia Baba Katoshia Kabaliando Belia. Eshua Kalandulia Baba. Lord, speak to your people. Lord, in the language that we understand.
Nena na watu wako.
Somebody have been asking for direction, Jesus.
Kuna mtu amekuwa akiuliza uongozi Yesu.
Oh, somebody have been asking, when will you visit me?
Kuna mtu amekuwa
Jesus, the hour have come to liberate them from every oppression of the devil.
Yesu, saa imefika ya kuwakomboa kutoka kwenye mateso ya shetani.
Oh, Yakaboshi Yakabaliando, Eshukalande Katulia, Ashuketu Shakabaliando Loboshia, Ayilando Belianda Lavalia, Ashuketolia Bababalianda Lavaleba. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Shout a louder amen.
Sema amina kubwa.
Please have your seat.
Tafadhali keti.
We will pray again, but let's just a short of the word.
Tutaomba tena lakini tupate neno kwa ufupi.
I welcome you wherever you are from.
Na kukaribisha popote ulipo.
For honoring the invitation today, God will honor you.
Na kwa kuheshimu mwaliko wa kuja hapa, Mungu atakuheshimu.
Choir, sit down.
Kwaya mketi.
I find out most of the time after you finish singing, choir keep on reducing, reducing.
Nimegundua kwamba baada ya kumaliza kuomba mnapungua kidogo kidogo.
And I thought that many of you have gone, but after second service, I still see many of you in the compound.
Nikawa ninadhani kwamba mmeshaondoka, lakini baada ya ibada ya pili nawaona tena mpo huku.
When you finish singing, you sit down till service over.
Mkishamaliza kuimba mnabaki hapo mmekaa chini mpaka ibada iishe.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Every one of you, you are welcome.
Kila mmoja wenu karibu.
And I know that God of heaven
Na ninajua kwamba Mungu wa mbinguni
will meet you at the point of your need today.
atakutana na hitaji lako leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Engaging the spirit of faith for dominion.
Kutumia roho ya imani ili kutawala.
For those who are coming here for the first time,
Kwa wale ambao mnafika hapa kwa mara ya kwanza,
every month we have an emphasis.
kila mwezi tunakuwa na msisitizo kwenye somo fulani.
And it was taken from Revelation chapter 22,
Na hii tumeupata kwenye Ufunuo 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
reading from verse 1 to 4. Every month bear its own fruit.
Kila mwezi unakuwa na matunda yake.
And this month is a month of faith.
Na huu mwezi wetu ni mwezi wa imani.
With the theme, Bible-based faith confers dominion.
Ukiwa na somo imani ya kibiblia inatupatia kutawala.
You know, the subject of faith.
Unajua somo la imani,
The subject of faith is important.
somo la imani ni la muhimu.
And that is what God, the tool God gave to us
Na hicho ndicho chombo ambacho Mungu alitupa ili tuukomboe ulimwengu.
to liberate the world. Many years ago, precisely May 1st and 2nd, 1981,
Miaka mingi iliyopita, kimaalum kabisa tarehe 1 na 2 mwezi wa 5 mwaka 1981, nabii wetu
our prophet was called by God with a divine mandate.
aliitwa na Mungu akipewa agizo la kiungu.
He said he saw a lot of people battered,
Alisema aliona kwenye maono watu wengi wamepigika, wakilia wakitafuta kuokolewa.
agonizing for rescue. Bishop Oyedepo had an encounter with destiny that night.
Askofu Oyedepo alikutana na hatima kupitia maono hayo,
The encounter that turned his life around.
maono yaliyobadilisha maisha yake.
He started crying with them.
Alianza kulia pamoja nao.
He saw a lot of people sick.
Aliona watu wengi wakiwa wagonjwa, watu wengi wakilia kutafuta msaada.
A lot of people crying for help. He started crying with them.
Akaanza kulia pamoja nao.
He was watching it as if he was watching television.
Alikuwa anatazama yale maono kama akitazama TV, na akawaona wakipita mbele yake, na akauliza, Mungu, kwa nini haya?
And he saw them passing. And he said, God, but why? And God said, from the beginning it was not so.
Na Mungu akajibu, tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Now the hour have come to liberate the world from all oppression of the devil through the preaching of the word of faith.
Sasa saa imefika kuukomboa ulimwengu kutoka kwenye mateso yote ya shetani kupitia kuhubiri neno la imani.
And I am sending you to undertake this task.
Nami nakutuma wewe ukatimize jukumu hili.
God sent him, and he sent me to you to say no to the devil, to say enough is enough.
Mungu alimtuma naye akanituma mimi kwako nimwambie shetani hapana, kumwambia shetani yatosha, yatosha.
No devil is permitted to torment your life.
Hakuna shetani anaruhusiwa kutesa maisha yako.
No devil is permitted to hold you captive.
Hakuna shetani anaruhusiwa kukamatia mateka.
I didn't come, I was sent.
Sikujijia mwenyewe, nilitumwa kuja hapa.
And we are here To enforce this mandate.
Na niko hapa kutimiza ili agizo.
You cannot be here and be tormented with the devil.
Hauwezi kuwepo hapa ukabaki unateswa na shetani.
You cannot be here and sickness ravaging your body.
Hauwezi kuwepo hapa na magonjwa yakaendelea kutesa mwili wako.
Because we have a tool he have given to us.
Kwa sababu tuna chombo ambacho tumepewa.
And that is faith.
Na chombo hicho ni imani.
Say, preach this word.
Alisema hubiri neno hili.
This word of faith.
Neno hili la imani.
And it delivers.
Na litawakomboa.
Mark chapter 16 verse 18.
Marko 16:18.
The Bible says, this sign shall follow them that believe.
Biblia inasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio.
In my name.
Kwa jina langu.
In my name.
Kwa jina langu.
They shall cast out devils.
Watatoa mapepo.
Any devil tormenting any life here,
Kila pepo anaitesha maisha ya mtu yote hapa, na kutoa nje sasa.
I cast you out now. Loose her and let her go.
Mwachie na aende.
Loose him and let him go.
Mwachie na aende.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikie amina kubwa.
Say them that believe.
Anasema wao waaminio.
We are called believers.
Sisi tunaitwa waamini.
It is faith that makes us to stand.
Ni imani inayotufanya tusimame.
You can't be a Christian without faith because we are saved by faith.
Hauwezi kuwa Mkristo pasipo imani kwa sababu tunaokoka kwa imani.
We live by faith.
Tunaishi kwa imani.
We overcome by faith.
Tunashinda kwa imani.
You can't encounter destiny without faith.
Hauwezi kukutana na hatima pasipo imani.
Because encounter with God is encounter with destiny.
Kwa sababu unapokutana na Mungu unakuwa umekutana na hatima yako.
And in Hebrews chapter 11 verse 6, say without faith, it is impossible to please God.
Ibrania 11:6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
If encounter with God is encounter with destiny,
Kama kukutana na Mungu ni kukutana na hatima,
and without faith it is impossible to please God.
na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
He that cometh to God for an encounter
Yeyote anayemwendea Mungu ili akutane naye lazima aamini.
must believe. Many people come to church, there's no faith in them. They don't know that it is God that have come to meet.
Watu wengi wanakuja kanisani hawana imani, hawajui kama wamekwenda kukutana na Mungu.
You can't encounter God and your life remain the same.
Hauwezi kukutana na Mungu na maisha yako akabaki yalivyo.
You can't encounter God and still be stagnated.
Hauwezi kukutana na Mungu na ukabaki umedumaa.
And I want you to know, this is that day God have made.
Na nataka ujue hii ni ile siku ambayo Mungu aliiandaa,
And it is your day of encounter.
na ni siku yako kukutana na Mungu.
And that encounter will open a new chapter in your life.
Na kule kukutana na Mungu kutafungua kurasa mpya kwenye maisha yako.
I'm not hearing a louder amen. It does not matter what you are facing now.
Haijalishi unapitia nini sasa,
God is turning it to testimonies today.
Mungu anageuza kwa ushuhuda.
Maybe they have told you that that sickness is incurable.
Labda wamekuambia huo ugonjwa hautibiki.
Maybe they have told you that that sickness is generational
Labda wamekuambia ugonjwa huo ni wa kizazi ama ni ugonjwa wa kuleta mauti.
or it is terminal. In a school of faith, there is no impossibility.
Katika shule ya imani hakuna linaloshindikana.
Mark chapter 10, verse 27.
Marko 10:27.
Because when God is involved, there is no impossibility.
Kwa sababu Mungu anapohusika hakuna jambo linaloshindikana.
Jesus looking unto them, say, with men it is impossible, but not with God.
Yesu aliwatazama. Sasa kwa wanadamu haiwezekani, lakini sivyo kwa Mungu.
For with God, all things are possible.
Maana kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
With God, all things are possible.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
All that is required is your faith.
Kinachohitajika tu ni imani yako.
In Mark chapter 9, verse 23,
Marko 9:23.
the Bible says all things are possible.
Biblia inasema mambo yote yanawezekana.
Jesus said unto him, if you will believe.
Yesu akamwambia, kama ukiamini,
That is what it means. If you can't believe, all things
kama ukiamini yote yanawezekana kwake aaminie.
are possible to him that believes. If you can believe,
Kama ukiweza kuamini,
that terminal disease will turn to testimony.
huo ugonjwa wa mauti utageuka kwako kwa ushuhuda.
If you can believe, that condition that brought you here will turn to testimony.
Kama ukiweza kuamini, hilo tatizo likuleta hapa litageuka kwa ushuhuda.
If you can believe, your destiny will have a turnaround encounter.
Kama ukiweza kuamini, hatima yako itapata mgeuko.
If you can believe.
Kama ukiweza kuamini.
People of God, this is where faith manufactures things.
Watu wa Mungu, hapa ndiko mahala imani inazalisha vitu.
Everything about us is faith.
Kila kitu kuhusiana nasi ni imani.
Faith is our life.
Imani ndio maisha yetu.
Faith is our breath.
Imani ndio pumzi yetu.
Faith is the source of our testimony.
Imani ndio chanzo cha shuhuda zetu.
Everything acquired here is faith.
Kila ambacho kimepatikana hapa kimepatikana kwa imani.
We are making ways everywhere, faith.
Tunasikika kila eneo kwa sababu ya imani.
Because we have found out that is the principal mystery of the kingdom.
Kwa sababu tumegundua kwamba ni siri ya muhimu sana katika ufalme.
Faith is the most potent force
Imani ni nguvu kuu kuliko zote
in the universe.
katika ulimwengu huu.
You can't be You can't have faith and be defeated.
Hauwezi kuwa na imani alafu ukashindwa.
With faith, you can move mountains.
Kwa imani unaweza kung'oa milima.
Mark chapter 11, verse 23 says, if you
Marko 11:23.
will say to this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in your heart, but shall believe that those things you say
Ukiuambia mlima huu ondoka hapa ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwako, ila uamini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa, na utayapata
shall come to pass. You shall have whatsoever you say.
hayo yote uyasemayo.
People of God, your challenge is your lack of faith.
Watu wa Mungu, changamoto yako ni kukosa kwako imani.
Faith that is a weapon that the devil cannot stand against.
Imani ni silaha ambayo shetani hawezi kushindana nayo.
The Bible says in Ephesians chapter 6 verse 16,
Biblia inasema Efeso 6:16, zaidi ya yote twaeni ngao ya imani,
above all, taking the shield of faith, wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked.
ili kwa hiyo muweze kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
The wicked is throwing arrow.
Mwovu anatupa mishale, mishale inaruka mchana na usiku,
Arrows fly by day and night. But with your faith, you can quench it.
lakini kwa imani yako unaweza kuizuia.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
There is no condition that can embarrass faith.
Hakuna mazingira yanaweza kuitisha imani.
There's no condition.
Hakuna mazingira.
They called Jesus.
Walimuita Yesu wakasema Lazaro amekufa.
Say Lazarus is dead. And Jesus waited for 4 years.
Yesu alisubiri siku nne, siku nne,
4 days. 4 days. And Jesus arrived at the scene.
na Yesu akafika pale nyumbani kwa kina Lazaro.
In John chapter 11, reading from verse 40,
Yohana 11 kuanzia mstari wa 40.
Jesus told Mary and Martha.
Yesu akamwambia Mariamu na Martha, akamwambia
They came to him and said, Master, had it been you are here,
Mariamu akamwambia, Bwana, kama ungekuwepo hapa kaka yetu asingekufa.
our brother would have not died. Jesus said unto her, say I not unto thee, that if thou wouldest believe,
Yesu akamwambia, sikukwambia kama mkiamini tu mtauona utukufu wa Mungu?
thou shouldest see the glory of God? Put it in another translation for me.
Weka kwenye tafsiri nyingine.
That was somebody that had been buried for 4 days.
Yaani tunazungumzia mtu aliyekufa akazikwa kwa siku 4.
Faith works.
Imani.
Faith works when the matter is worse.
Imani inatenda kazi pale jambo linapokuwa baya kabisa, limeharibika.
There is no closed case with faith.
Hakuna jambo ambalo haliwezekani kupitia imani.
Hallelujah.
Haleluya.
And it's Jesus said to her, did I not tell you and promise you that if you will believe and rely on me, that is Amplified Version.
Yesu akamwambia kwamba sikukwambia na kukuahidi kwamba ukiamini na kunitegemea mimi,
Faith makes you to rely on God. If you can believe and rely on me, you will see the glory of God.
kama unaweza kuamini na kunitegemea mimi, utauona utukufu wa Mungu.
The glory of God, you are not seeing it because you are not relying on God.
Utukufu wa Mungu hauoni kwa sababu humtegemei Mungu.
The glory of God, you are not seeing it because you don't believe in God.
Utukufu wa Mungu hauoni kwa sababu humwamini Mungu.
And you close your case.
Na unafanya jambo lako kuwa haliwezekani.
Don't close your case.
Usifanye jambo lako kuwa haliwezekani.
Hallelujah.
Haleluya.
The bend is not equal to the end.
Ile kona haimaanishi ndio mwisho wa njia.
Bend in a road is not equal to the end.
Kona katika njia haimaanishi ndio mwisho wa hiyo njia.
Don't close your case.
Usifanye jambo lako kushindikana.
If you can believe, there is no sickness that is permitted to live with you.
Kama unaweza kuamini, hakuna ugonjwa ambao unaruhusiwa kutesa.
There's no sickness that is permitted to go with you today.
Hakuna ugonjwa ambao unaruhusiwa kuondoka na wewe leo.
If you can believe and rely on God and not relying on doctors' reports, and not relying on what people tell you, and not relying on how many years that situation have been.
Kama unaweza kuamini na kumtegemea Mungu, na usitegemee zile taarifa za madaktari, usitegemee kile ambacho watu wanakuambia, wala usitegemee ni miaka mingapi ilo tatizo umekuwa nalo.
God said, I am the God of all mankind.
Mungu asema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Is there anything too hard for me?
Je, kuna jambo gumu kwangu?
There is nothing he cannot do.
Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kufanya.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Today is your day of testimony.
Leo ni siku yako ya ushuhuda.
I say today is your day of testimony.
Leo ni siku yako ya ushuhuda.
That sickness in your life is cursed in the name of Jesus.
Huo ugonjwa kwenye maisha yako umelaaniwa.
That mountain shall be removed this hour.
Huo mlima utaondolewa saa hii.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
But I want you to go further.
Lakini nataka uende mbele zaidi.
Not just to believe,
Usiishie kuamini tu,
but also to be imparted with the spirit of faith.
lakini pia uingiziwe ile roho ya imani.
The spirit of faith is what helps us to believe all things.
Roho ya imani ndiyo inayotusaidia kuamini mambo yote.
The spirit of faith helps you To still stand strong even when you are facing challenges.
Roho ya imani
In order to be.
Inakusaidia ubaki ukiwa imara hata kama unakabiliana na changamoto.
You cannot live a triumphant life without the spirit of faith.
Hauwezi kuishi maisha ya ushindi pasipo roho ya imani.
And the spirit of faith is a transferable virtue.
Na hii roho ya imani ni nguvu inaweza kuhamishika.
It is imparted.
Unaweza ukaingiziwa.
It moves from one generation to another.
Inahama toka kizazi kimoja kwenda kingine.
The word of faith cannot stand in the midst of many challenges you face.
Neno la imani haliwezi kukabiliana na zile changamoto nyingi unazokutana nazo.
You need the spirit of faith.
Unahitaji ile roho ya imani.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
2 Corinthians chapter 4 verse 13.
Wakorintho wa pili 4:13.
Having the same spirit of faith.
Tukiwa na roho ile ile ya imani.
Having the same spirit of faith.
Tukiwa na roho ile ile ya imani.
According as it is written, I believe, and therefore have I spoken.
Kama ilivyoandikwa, naliamini, kwa sababu hiyo nalinena.
And we believe and also we speak.
Nasi tuamini, kwa sababu hiyo twanena.
The spirit of faith is a speaking spirit.
Roho ya imani ni roho inayonena.
You can't shut the mouth of anyone operating with that spirit.
Hawezi kufunga kinywa cha mtu anayetembea na roho ya imani.
No mountain harass anyone operating with that spirit.
Hakuna mlima unaomtesa yeyote anayetembea na roho ya imani.
That's why you know it needed.
Ndio maana unahitaji.
What is in the spirit of faith?
Ni nini kilichoko ndani ya roho ya imani?
The spirit of faith destroys fear.
Roho ya imani inaharibu hofu.
It destroys fear.
Inaharibu hofu.
Understand that the weapon of the devil is fear.
Elewa kwamba silaha ya shetani ni hofu.
Devil cannot reach you without fear.
Shetani hawezi kukufikia pasipo hofu.
Witches and wizards will not attack you without fear.
Wachawi na washirikina hawatakushambulia pasipo hofu.
Anytime they want to attack, they will have to put fear in you.
Kila wakati wanapotaka kushambulia lazima kwanza watangulize hofu kwako.
Many destinies have been destroyed because of fear.
Hatima nyingi zimeharibiwa kwa sababu ya hofu.
Even what kills so much is the fear of death, not death.
Kinachoua sana ni ile hofu ya mauti na si mauti yenyewe.
Many accidents are caused by fear.
Ajali nyingi zinatokea kwa sababu ya hofu.
I said here one time,
Nilisema hapa wakati fulani,
if witches and wizards want to attack you in the night,
kama wachawi na washirikina wanataka kukushambulia usiku,
the first thing they do is to put fear in you.
cha kwanza wanachofanya wanakuingizia hofu.
I'm exposing them and I will do that forever.
Leo ninawafunua, natoa siri zao na nitafanya hivyo milele.
You will start hearing noise from your ceiling, from your zinc.
Unaanza kusikia sauti kwenye paa juu kwenye nyumba.
Hearing things making noise as if there is something.
Wanakupigisha kelele huko juu kwenye paa kama kuna kitu.
Most of the time, you see you see imaginary snake, and there's no snake.
Ama wakati mwingine unaona nyoka tu, kama unafikiri, unaletewa fikra zako, unaona nyoka.
You see noise everywhere in the ceiling, as if they are throwing something in your ceiling.
Halafu wakati mwingine unasikia kelele kwenye paa kana kwamba wanatupa kitu ndani.
And that is their strategy to put fear in you.
Hizo ni mbinu zao za kukuingizia hofu.
And if they have succeeded to put fear in you,
Na wakifanikiwa kukuingizia hofu, wanakushambulia.
they will attack. Most of the time, they come through dreams.
Wakati mwingine wanakuja kupitia ndoto.
They invoke a lot of things in your dreams.
Wanakuingizia vitu vingi kwenye ndoto.
And when you wake up and you see fear,
Na unapoamka ukaanza kuona hofu.
and most time people say, my dream normally happen. My dream normally happen.
Mara nyingi watu wanasema kwenye ndoto zangu waga inatokea.
Because of the fear they are putting you.
Kwa sababu ya ile hofu aliyokuingizia.
Your dream normally happen. How many times have they given you money in the dream? When you wake up, did you see the money?
Ni mara ngapi wamekupa pesa kwenye ndoto na ulipoamka ulishawahi kuona pesa?
What happened that one didn't happen?
Kwa nini hiyo haikutokea kupewa pesa ukaiona baadaye?
Then you collected money in the dream.
Kwamba umepokea pesa kwenye ndoto na ukaamka ukuona pesa.
And you wake up, you didn't see the money. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You say, my dream, no. Why? What happened? That one didn't happen.
Kwa nini hizo pesa ukuziona baada ya kuamka?
Why most of you, those evil dreams happen because of fear they are putting you.
Hizo ndoto mbaya unazoota zinatokea kwa sababu ya ile hofu wanaokuwa wamekuingizia.
You dream now that you had accident.
Kwamba unaota kwamba nimepata ajali
And the thing enters you as you are driving. It is in your consciousness, in your subconscious, it is there in your brain.
na jambo hilo linakuingia kichwani. Unapokuwa ukiendesha gari unaendelea kuwaza katika fikra zako za ndani kwa ile hofu ambayo wamekuingizia.
And with that fear they put in you, even when you hit a stone on the road, you can have accident.
Hata kama ukagonga jiwe tu dogo unaweza kupata ajali kwa sababu umeshaingiziwa hofu.
Because there is fear. Please, devil cannot reach you
Shetani hawezi kukufikia pasipo hofu.
without fear. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is why you need the spirit of faith.
Ndio maana unahitaji roho ya imani.
The spirit of faith destroys fear.
Roho ya imani ndio inaharibu hofu.
In Daniel chapter 6 verse 10, you know that Daniel possessed the land with the spirit of faith.
Danieli 6:10. Danieli alimiliki ile nchi kwa roho ya imani.
There was a decree.
Kulikuwa na tamshi.
And it was not that Daniel was not aware. The Bible said Daniel knew that the writing was signed.
Danieli alijua kwamba ile sheria imeshapitishwa.
He went to his house, and his windows being open in his chamber toward Jerusalem.
Walikwenda nyumbani kwake na yale madirisha yake yakiwa wazi yakikabili Yerusalemu.
He knelt down upon his knees 3 times a day and prayed.
Alikuwa akipiga magoti mara tatu siku tatu akiomba.
He didn't allow the spirit of fear to enter him.
Hakuruhusu roho ya hofu imwingie.
And he went in the lion's den with that spirit of faith.
Na aliingia kwenye tundu la simba akiwa na ile roho ya imani, na simba hawakuweza kumla.
And the lions couldn't touch him. Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
And look at what the king said in verse 20. Read verse 20 and go.
Tazama kile ambacho mfalme anasema kwenye ile mstari wa 20.
When the king came to the den, he said, he cried with a lamentable voice.
Mfalme alipokaribia tundu akalia kwa sauti ya huzuni.
And said, the king spake and said, Oh, Daniel, servant of the Most High God, of the living God, is thy God, whom thou servest continually, able to deliver thee from the lions?
Mfalme akanena akamwambia Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuponya na simba hawa?
Daniel answered.
Danieli akajibu.
Daniel said unto the king, King, live forever.
Danieli akamwambia mfalme,
God have sent his angels
Mungu amemtuma malaika wake,
and shut the lion's mouth.
naye ameyafunga makanwa ya simba.
Verse 23.
Mstari wa 23.
Verse 23.
Mstari wa 23.
And look at, and the king was exceedingly glad for him
Mfalme alikuwa amefurahi kwa furaha kuu kwa ajili yake.
and commanded that they should take Daniel up out of the den.
Akaamuru wamtoe Danieli kutoka katika lile tundu.
So Daniel was taken up out of the den.
Danieli akatolewa katika lile tundu,
No manner of hurt was found upon him
wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake,
because he believed in his God.
kwa sababu alimtumaini Mungu wake,
Because there was a spirit of faith in him
kwa sababu kulikuwa na roho ya imani ndani yake
that resisted the fear.
ambayo ilizuia hofu.
First Timothy chapter 1 verse 17.
Timotheo wa kwanza 1:17.
The Bible said God have not given us
Mungu hakutupatia.
the spirit. No, First Timothy, 2 Timothy 1:17 and 18.
Timotheo wa pili 1:17.
God have, is it is not 7, 7, not 17. God have not given us the spirit of fear, of power, and of love, and of a sound mind.
Timotheo wa pili 1:7. Mungu hakutupatia roho ya hofu, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi.
And I command every spirit of fear to leave you today.
Naamuru roho ya hofu ikuachilie.
I say, I command every spirit of fear to leave you today.
Naamuru roho ya hofu ikuachilie leo.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
From today, the things you fear, they will begin to fear you from today.
Kuanzia leo, mambo uliyoyaogopa wataanza kuogopa.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
That is why you need the spirit of faith.
Ndio maana unahitaji roho ya imani.
A lot of things come to make you afraid
Mambo mengi yanakuja kukutisha, kukuogopesha ili ya kudhuru, lakini hiyo hofu imekoma leo.
in order to harm you. But that fear is over today. I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
What is in the spirit of faith?
Ni nini kilichoko ndani ya roho ya imani?
The spirit of faith empowers us to possess our possession.
Roho ya imani inatuwezesha kumiliki miliki zetu.
Without the spirit of faith, no one can possess his possession.
Pasipo roho ya imani hakuna mtu anaweza kumiliki miliki zake,
Because in every man's promised land, there are giants.
kwa sababu katika kila nchi ya ahadi ya mtu kuna majitu.
In every man's promised land, there are giants.
Kwenye kila nchi ya ahadi ya mtu kuna majitu.
You need the spirit of faith to go into your promised land
Unahitaji roho ya imani ili uingie katika nchi yako ya ahadi na umiliki miliki zako.
to possess your possession. There is fights to fight in order to possess your possession.
Kuna mapigano yanapaswa upigane ili umiliki miliki yako.
Despite that God have given you divine health, you need to contend with forces that does not want you to live in divine health.
Pasipo kujalisha Mungu amekupa afya ya kiungu, unahitaji ushindane na nguvu zinazokuzuia usiishi afya ya kiungu.
In Deuteronomy chapter 2 verse 24.
Kumbukumbu la Torati 2:24.
Deuteronomy chapter 2 verse 24.
Kumbukumbu la Torati 2:24.
God said to the children of Israelite, rise ye up and take your journey and pass over to the river Arnon.
Mungu anawaambia wana wa Israeli, ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni.
Behold, I have given into thy hand Sihon the Amorite,
Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni,
king of Heshbon, and his land I have given it to you.
nimemtia mikononi mwako pamoja na nchi yake, lakini anzeni kuimiliki,
But begin to possess it and contend with him in battle.
mshindane naye katika mapigano.
Is it not an irony that God have given you something you still need to fight to possess it?
Kwamba Mungu amekupa kitu na bado unahitajika kupambana ili ukipate.
That's why a lot of people don't possess their possession.
Ndio maana watu wengi hawamiliki miliki zao,
They are sitting down waiting for everything to lap to land on their palms. No.
Wanakaa chini wakisubiri vitu vidondoke mikononi mwao.
God have given you husband.
Mungu amekupa mume, Mungu amekupa tayari mke, Mungu amekupa kazi ya muujiza, Mungu amekupa mafanikio.
God have given you wife. God have given you miracle job. God have given you prosperity. Begin to possess it by contending with everyone holding it in battle.
Anza kuzimiliki kwa kushindana na wale wanaokuzuia,
And you cannot fight without the spirit of faith.
na huwezi kupigana pasipo roho ya imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody shout a bigger hallelujah.
Sema haleluya kubwa.
You don't possess it without a fight.
Hauwezi kumiliki pasipo kupigana.
And it is not a physical fight.
Lakini hii sio vita ya mwilini, ni vita ya kiroho.
It's a spiritual fight. Ephesians chapter 6 verse 12 says, for we wrestle not against flesh and blood.
Waefeso 6:12 inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama.
Many people might not understand the word wrestle.
Watu wengi wanaweza wasielewe neno kushindana.
A New Living Translation
Ile tafsiri ya New Living
put it with, we are not fighting against people made up of flesh.
anasema hatupigani na watu walioumbwa na mwili na nyama,
Made up of flesh and blood, but against evil rulers and authorities of unseen world.
bali tunapigana na wale wakuu wa giza katika ulimwengu usioonekana, dhidi ya falme za giza
Against those mighty powers of darkness who rule this world, and against wicked spirit in the heavenly places, in the heavenly realm.
wanaotawala ulimwengu huu, na tunapambana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
It's a spiritual battle.
Hii ni vita ya kiroho.
That's why when we are in prayer, we are fighting.
Ndio maana tunapokuwa kwenye maombi tunakuwa tukipigana, tunakuwa tukitamka.
We are making declarations. You need the spirit of faith in order to possess what belongs to you.
Unahitaji roho ya imani ili umiliki kile ambacho ni cha kwako.
And our international headquarters was possessed by the spirit of faith.
Pale eneo letu makao makuu ya kimataifa ilipo, tulipamiliki kwa imani.
That place is known as the den of witches.
Pale palitambulika kama shimo la wachawi.
When somebody is wicked, they describe the person as wicked as utter witches.
Mtu anapokuwa mwovu, walikuwa wanamuelezea kwamba ni mchawi mwovu kama wachawi watokao Ota.
It's a common language. God's servant said during Shiloh, during the construction, there was one animal killed there that have a human face.
Mtumishi wa Mungu alisema Shilo, wakati wa ujenzi kuna mnyama walimuua pale, alikuwa na sura ya kibinadamu.
All those things came there to scare him to run away.
Hao wanyama wote na vitisho vyote vilikuja kuwatisha ili wakimbie.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
There was a lot of manifestation for them to pack and go.
Kulikuwa na udhihirisho mbalimbali ili wao wafungashe vitu vyao wakimbie waondoke, lakini walilimiliki lile eneo kwa roho ya imani.
He possessed that place by the spirit of faith. Today, any witches and wizards bird that fly there drop on his own.
Leo kila mchawi anayepita juu yake na ndege kwenye hilo eneo, kwa ile ndege ya kichawi anadondoka mwenyewe.
Today, the same den of witches, people goes there without anybody praying for them, they are healed.
Leo watu wanaoteswa na wachawi wakifika pale pasipo hata mtu kuwaombea wanaponywa.
And remember, it was God that told Bishop Oyedepo, this is the place.
Kumbuka Mungu ndo alimwambia Askofu Oyedepo hili ndio eneo lenyewe.
And why all those manifestations?
Na kwa nini hayo madhihirisho mengine yalitokea?
The devil want to scare him.
Ni kwa sababu shetani anataka kumtisha.
There are a lot of things that you're supposed to, where you're supposed to be today, but because of the devil scared you, you run away. You miss it.
Kuna mahala pakubwa ambako ulipaswa kuwepo lakini hujafika kwa sababu shetani alipokutisha ulikimbia.
Have you gone to a place to start a business?
Ushawahi kwenda sehemu ukaanza biashara
And those that are doing business there before you say, don't near this side. Don't come this side.
na wale wafanya biashara pale wanakuambia usikaribie hapa, na unakimbia.
And you run away. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Many people have run away like that. And that's where their destiny will blossom.
Watu wengi wamekimbia namna hiyo, ndio maana hatima zao hazichanui.
I was posted to a church one time,
Nilipelekwa kwenye kanisa mahala fulani
many years ago, in up north Nigeria.
miaka mingi iliyopita kule kaskazini Nigeria.
And one principality
Kulikuwa kuna mamlaka fulani,
boasted that any pastor that comes here that didn't do what she wants, the person is in trouble.
na yule mtu akajivuna akisema kwamba mchungaji yote atakayekuja hapa na asifanye ninachotaka mimi.
That woman ran away from that church before I left there.
Mwanamke huyo nilipofika pale alikimbia kabla hata sijaondoka, kwa sababu ilikuwa ni vita.
Because it was a battle. There are a lot of things that want to scare you.
Kuna vitu vingi vinatokea ili kukutisha.
That's why you need the spirit of faith.
Ndio maana unahitaji roho ya imani.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
In order to possess your possession.
Ili umiliki miliki zako.
And finally, the spirit of faith keeps you going and bouncing despite challenges.
Na mwisho roho ya imani na kufanya uendelee kusonga mbele ukiwa unadunda pasipo kujalisha changamoto.
When you see somebody is facing challenges,
Unapomwona mtu anakabiliana na changamoto, anapokabiliana na majaribu na anakata tamaa, haji kanisani tena, aendi tena kwenye uinjilisti, atoe fungu la 10.
facing trials and temptation, and he have given up, he stopped coming to church, he stopped going for evangelism, he stopped paying tithe. Early morning, he sit down crying.
Asubuhi na mapema anakaa chini analia.
It's because he lacked the spirit of faith.
Ni kwa sababu anakosa roho ya imani.
The spirit of faith dances when challenges come,
Roho ya imani inacheza inapokabiliana na changamoto, kwa sababu ni muda wake wa kung'ara.
because he wants to shine. The spirit of faith see beyond challenges.
Roho ya imani inaona zaidi ya hiyo changamoto.
Any challenge that comes to you, know that there is something after challenge, there is a promotion within.
Kila changamoto inayokujia, tambua kwamba kuna kuinuliwa, kuna kufuatia.
The spirit of faith keeps you going.
Roho ya imani inakupa wewe kuendelea kusonga mbele.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
And that's why you need it.
Ndio maana unaihitaji.
And this spirit is imparted
Na roho hii unaweza ukaingiziwa
from the carrier to everyone interested.
kupitia yule aliyebeba, anaweza kumuingizia yeyote atakaye.
Many people say they believe.
Unajua watu wengi wanasema wanaamini.
Lord, you know I believe.
Mungu unajua ninaamini.
One wind will come.
Upepo kidogo utakuja.
You know that Jesus is with you does not mean that storms will not come.
Ile kwamba Yesu yuko pamoja nawe haimaanishi changamoto hazitokuja.
Jesus was in the boat with them traveling with the apostles.
Yesu alikuwa pamoja nao kwenye boti wakisafiri, na kulikuwa na upepo, dhoruba, naye alikuwa amelala.
And there was storm. And he was sleeping. One of the effects of this spirit, or one of the manifestation of this spirit when it is in you,
Mmojawapo wa udhihirisho wa hii roho ya imani inapokuwa ndani yako,
is rest in the midst of storm.
unakuwa na pumziko katikati ya changamoto, kana kwamba hakuna kinachotokea.
As if nothing was happening. Jesus was resting.
Yesu alikuwa katika pumziko, wakamwamsha
And they woke him up. Say, Master, carest not thou that we perish?
wakasema, Bwana, hujali kwamba tunaangamia?
And he woke up and rebuked the storm.
Na akaamka akakemea ule upepo, akasema tulia, kuwe na amani.
And said, Peace, be still. And he asked the disciple, why is it that you have no faith?
Akawauliza wale mitume, mbona mmekosa imani?
That is Mark chapter 4, verse 38 and 39.
Marko 4:39.
And the wind ceased, and he asked them, where is that you have no faith?
Na ule upepo ukakoma, akasema mbona hamna imani?
Does it mean that the apostle doesn't have faith?
Je, haimaanishi kwamba mitume hawana imani?
There are the people that have been hearing this word of faith.
Hawa ni watu walikuwa wakisikiliza hili neno la imani.
Peter believed God so much, believed Jesus so much.
Petro alimwamini Yesu sana, lakini changamoto zilipokuja,
But when challenges come, the word of faith cannot stand it.
neno la imani haiwezi kukabiliana na changamoto.
That's why you need the spirit of faith.
Ndio maana unahitaji roho ya imani.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
And that challenges is something you cannot pray against. No, what do I mean that you cannot pray that it will not happen?
Changamoto ni kitu ambacho huwezi ukaomba kwamba usikutane nazo.
It must happen.
Hauwezi kuomba usikutane na changamoto, lazima zitokee,
Because your testimonies is in that challenge you are facing.
kwa sababu ushuhuda wako uko ndani ya hiyo changamoto unayokabiliana nayo.
One person met Kenneth Hagin sometime when Kenneth Hagin was alive.
Mtumishi mmoja alikutana na Kenneth Hagin wakati akiwa hai,
He said, Pastor, please pray for me.
akasema, mchungaji, niombee,
Please pray for me, for me not to be facing challenges in life.
niombee ili nisikutane na changamoto katika maisha.
And Kenneth Hagin said, he wrote it in one of his books.
Kenneth Hagin akasema, aliandika haya kwenye kitabu chake kimoja.
He asked the woman, do you want me to pray that you should die?
Akamuuliza mwanamke, unataka nikuombee ufe?
He said, no, I don't want to die.
Akasema hapana.
And he said, he told her, that is why you want me, that is what you want me to pray.
Akamwambia, hicho ndio unataka nikuombee.
The only thing that can exempt you from challenges is only when you die.
Chochote kinachoweza kuepusha na changamoto ni pale unapokufa.
Provided you are alive, challenges will come.
Maadamu uko hai, changamoto zitakuja.
The woman didn't want that prayer again.
Mwanamke hakutaka hilo ombi tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It will come.
Changamoto zitakuja tu.
You need the spirit of faith to still stand strong after the challenges are past.
Unahitaji roho ya imani ili ubaki umesimama imara wakati changamoto zinapokuwa zimepita.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikie amina kubwa.
I have said here before, if you are not facing challenges, two things are involved.
Nilisema hapa huko nyuma, kama ukabiliani na changamoto,
Two things are involved.
mambo mawili yanahusika hapo.
It is either
Ni ama
God have forgotten you
Mungu amekusahau
or Satan have rejected you.
au shetani naye amekukataa.
That's the two things involved.
Haya ni mambo mawili yanahusika.
It is either God have forgotten you
Ni ama Mungu amekusahau ama shetani amekukataa.
or Satan have rejected you. Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
I read a verse in Daniel chapter 3.
Nilisoma andiko katika Danieli sura ile ya 3,
The story of Shadrach, Meshach, and Abednego.
habari ya Shadrach, Meshach na Abednego.
The thing caught my attention in the night.
Jambo hili lilinipa umakini wakati wa usiku.
Why must they have to go into fiery furnace before being promoted?
Kwa nini ilibidi wapite kwenye tanuru la moto kabla hawajainuliwa?
And I began to meditate.
Nikaanza kutafakari.
Read from verse 25.
Tuanzie mstari wa 25.
Daniel chapter 3, verse 25.
Danieli 3:25.
You know what happened to them?
Tuone kilichotokea kwao.
They refused to bow to Nebuchadnezzar. God was watching.
Walikataa kusujudu kwa Nebukadreza. Mungu alikuwa anatazama.
God was watching, and they took them to fiery furnace.
Mungu alikuwa anatazama na wakawadumbukiza kwenye tanuru la moto.
And he appeared there. The angels appeared.
Na malaika akatokea kwenye ile tanuru.
Verse 26 and 27.
Mstari wa 26 na 27.
Verse 27.
Mstari wa 27.
Fire have nothing in them.
Moto haukuweza kuwadhuru.
Verse 28.
Mstari wa 28.
Verse 28.
Mstari wa 28.
Verse 29.
Mstari wa 29.
Verse 30.
Mstari wa 30.
And the king promoted them.
Kisha mfalme akawainua, akawakuza.
They have to pass through fire before they are promoted.
Lakini ilibidi wapite kwenye moto kwanza kabla hawajainuliwa.
Can't God promote them without them passing through that?
Kwa nini Mungu asingewainua kabla hawajapita kwenye moto?
Anything you are passing through now shows that there's a promotion awaiting you.
Chochote unachopitia sasa kinaonyesha kwamba kuna kuinuliwa, kuna kusubiri mbele.
Stay strong.
Baki ukiwa imara.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody have disappointed you. Don't kill yourself.
Kuna mtu amekukatia tamaa, usijiue.
There is something bigger coming.
Kuna jambo bora kubwa mbele linakuja.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
They sack you in a job. Don't kill yourself.
Wamekufukuza kazini, usijiue.
Most disappointment is blessing in disguise.
Kule kukatishwa tamaa mara nyingi ni baraka ambayo imefichika.
There are many people thanking God today.
Kuna watu wengi wanamshukuru Mungu leo.
Say, thank God I was sacked in my place of work.
Wanasema namshukuru Mungu nilifukuzwa kazini kule nyuma.
They could have not discovered themselves.
Maana pasipo hivyo wasingejigundua wenyewe.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
You need the spirit of faith.
Unahitaji roho ya imani.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako
Oh, makata shakobelia balandoliaba. Wave those hands to Jesus.
na upunge mikono yako kwa Kristo.
Let me stop here today.
Niishie hapa leo.
Wave your hand to Jesus. Thank God.
Mshukuru Mungu.
You know that there is a blessing there.
Unajua kwamba kuna baraka.
Maybe somebody is at the verge of giving up.
Labda kuna mtu anakaribia kukata tamaa.
I've counseled people here, one or two,
Nimeshauri hapa watu wawili ama watatu
who have given up, they want to commit suicide.
ambao walikuwa wamekata tamaa, wanataka kujiua.
One was tired of life,
Mmoja alikuwa amechoka maisha
and he thought that the best is to kill himself.
na alizani jambo bora ni kujiua.
Don't kill yourself.
Usijiue mwenyewe.
Maybe the devil is telling you, why not go? This thing is so much.
Labda shetani anakuambia jambo hili limekuwa zito sana.
Most of the time you say, what will people say?
Mara nyingi unasema watu watanionaje, watasemaje?
Disappointed me, what will people say?
Watu watasemaje?
Oh, I'm not married, they are mocking at me.
Sijaolewa, sijaoa, wananidhihaki.
Many who are married today, they mock at them.
Wengi hata ambao wameoa na kuolewa bado wanadhihakiwa.
I don't have money, they are mocking me.
Sina pesa, wananidhihaki.
Many who have money today, they mock them.
Kuna wengi wana pesa leo na bado wanadhihakiwa.
I remember the story of Kenneth Copeland.
Nakumbuka habari ya Kenneth Copeland.
He was so poor and they were mocking him.
Alikuwa maskini, walikuwa wanamdhihaki.
They mocked the trouser he wear.
Walikuwa wanadhihaki ile suruali alikuwa amevaa.
But he key on God and the keys of prosperity.
Lakini aliendelea kusimama kwa Mungu na kupitia funguo za mafanikio.
One day he locked himself listening to messages from Kenneth Hagin.
Siku moja akajifungia kwenye chumba akisikiliza jumbe kutoka kwa Kenneth Hagin.
And the light was coming.
Na alikuwa anapata ufahamu ama nuru, na giza lilikuwa linaondoka kwake.
And darkness was disappearing. Today is one of the richest in the world.
Leo ni miongoni mwa watu matajiri duniani.
One of the richest pastors.
Ni mmoja wa wachungaji matajiri duniani.
In his life, he's still alive.
Katika maisha. Yuko hai mpaka sasa.
He have given out as a gift 27 aircraft.
Katika maisha yake ametoa kama zawadi ndege 27.
Dashing people 27 aircraft.
Yaani akiwabariki watu ndege 27.
They mock him.
Walimdhihaki huko nyuma.
Last year he bought one he's using for his ministry. He's a pilot himself.
Mwaka jana alinunua ndege nyingine anaitumia kwenye huduma yake. Yeye ni rubani kitaaluma.
There is a story behind the glory.
Kuna historia nyuma ya utukufu.
When you see people, don't say, oh, God liked them more than you. No, they face through what you are facing, even bigger
Unapoona watu wamefanikiwa useme Mungu anawapenda wao kuliko mimi, walishapitia changamoto huko nyuma.
to reach where they are. Where you are going is greater. Don't give up today.
Unapokwenda ni mahala pa juu, usikate tamaa mapema.
Don't look down on yourself.
Usijidharau mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You will still marry if Jesus tarries.
Utaoa tu au kuolewa kama Yesu atakuwa bado hajaja.
You will still build your house if Jesus tarries.
Utajenga tu nyumba yako kama Yesu atachelewa.
You will finish that school if Jesus tarries.
Utamaliza hayo masomo kama Yesu atachelewa.
There is nothing
Hakuna kitu
that you desire and keep on believing God that will not happen.
ambacho unatamani na kuendelea kumwamini Mungu kisitokee.
Maybe you are here and say, Lord, when will I pay this debt?
Labda uko hapo sasa, Mungu utalipa lini haya madeni?
One day, as a dream of the night, like a dream of the night, the debt will be clear.
Siku moja kama ndoto ya usiku, hayo madeni yatalipwa.
Just don't give up.
Usikate tamaa.
Maybe you have fallen
Labda unaanguka
and you think that it is high, it is the the worst.
na unadhani hali yako ni mbaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Please stand up and continue.
Tafadhali simama ulipoanguka, endelea na safari.
Your future is greater than your yesterday and your today.
Hatima yako ni bora kuliko jana na juzi yako.
Your future is greater than your yesterday and today.
Hatima yako ni bora kuliko leo yako na jana yako.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
Maybe it's not what you came to this service to hear.
Labda sicho ulichokuja kusikiliza kwenye ibada ya leo.
We speak what the Holy Ghost directed us to speak.
Tunanena kile ambacho Roho Mtakatifu anatuongoza kunena.
Don't give up because you have a turning today
Usikate tamaa kwa sababu leo unarejea ukiwa na ushuhuda wako.
with your testimony. Clean your ears.
Futa masikio yako.
Hallelujah.
Haleluya.
All I know today,
Nachojua kwamba leo
God will make another end.
Mungu atakomesha.
I said God will make another end.
Mungu atakomesha.
God will make another end.
Mungu atakomesha.
I'm not hearing a louder amen.
Sema amina kubwa.
I'm not hearing a louder amen.
Sema amina kubwa.
Micah chapter 7 verse 8.
Mika 7:8.
Tell your enemy not to rejoice.
Mwambie adui yako asifurahie, utainuka tena.
You will rise up again. I was just searching for this scripture. The Holy Ghost put it in my mind.
Nilikuwa nikitafuta ile andiko ambalo Roho Mtakatifu aliweka katika ufahamu wangu.
He said, rejoice not against me, O my enemy.
Usifurahi dhidi yangu, e adui zangu.
When I fall, I shall arise.
Nijapoanguka nitasimama.
Somebody shout a louder amen.
Sema amina kubwa.
When I sit in darkness,
Nitakapokaa gizani,
he said the light of God.
nuru ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
He's changing. He's changing it. Put it in where I want it.
Weka pale ambako nimesema iwekwe.
He said, do not go over me, my enemy. Though I have fallen, I will rise.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu. Niangukapo nitasimama tena.
Though I sit in darkness, the Lord will be my light.
Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu.
Let them not rejoice. Let them not rejoice over you.
Wasifurahi dhidi yako.
Your testimony is coming.
Ushuhuda wako unakuja.
Very soon, your mockers will be your workers.
Kitambo tu wale wanaokudhihaki watakuwa wafanyakazi wako.
Very soon, your mockers will be your workers.
Kitambo tu wanaokudhihaki watakuwa wafanyakazi wako.
Very soon, your mockers will be your workers.
Kitambo tu wanaokudhihaki watakuwa wafanyakazi wako.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
Those who have said that you will not marry,
Wale waliosema utaoa ama kuolewa watakuwa hai wakikuona ukioa na kuolewa.
they will be alive and see you marry. They will sit at the table eating your food here
Wataona wakikaa kwenye meza wakila kwenye sherehe yako.
and gnashing their teeth. In their own very eyes, it will happen.
Kwa macho yao wataona ikitokea.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
There is a sticker they need to circulate in Nigeria. They say, let my enemies live long and see what I will be in future.
Kuna msemo unasema maadui zangu waishi muda mrefu ili wanione nitakavyokuwa baadaye.
Things are changing for you.
Mambo yanabadilika kwa ubora kwako.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
Things are turning around for you.
Mambo yanageuka kwa ajili yako.
By today's encounter, your testimony is sure.
Kwa kukutana na Mungu leo, ushuhuda wako ni hakika.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
And I close with this scripture.
Nafunga na andiko hili.
I don't know who am I speaking to.
Sijui ninaongea na nani hapa.
And it was since last Sunday I've been preaching all this while. And I told you my stories.
Tangu Jumapili iliyopita nilikuwa nikihubiri hili na niliwaambia historia yangu.
1 Peter chapter 4 verse 12.
Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 12.
1 Peter chapter 4 verse 12. He said, dear friends, do not be surprised
Wapenzi, msishangae
at the painful trial you are suffering. You have changed another one.
kwa yale majaribu ambayo mnayapitia.
Okay, let me read it in King James first.
Nisome katika tafsiri ya King James.
He said, beloved, think it not strange concerning the fiery trial which is to try you,
Wapendwa, msione ni jambo la ajabu kuhusiana na majaribu ya moto yanayowapata,
as though some strange things happen unto you.
kana kwamba hiki ni kitu kigeni kinachotokea kwenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Verse 13.
Mstari wa 13.
But rejoice, inasmuch as you are partakers of Christ's suffering,
Lakini mfurahini kadiri ambavyo mnashiriki mateso ya Kristo,
that when his glory shall be revealed,
ili kwamba utukufu wake utakapofunuliwa
you may be glad also with exceeding joy.
muweze kufurahi pamoja naye kwa shangwe.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Okay, go to that translation you put before.
Tuweke kwenye ile tafsiri iliyowekwa.
But rejoice, he said, dear friends, do not be surprised at the painful trial you are suffering,
Marafiki wapendwa, msishangae kwa haya majaribu yenye maumivu mnayoyapata,
as though something strange were happening to you.
kana kwamba ni kitu cha kushangaza kinachowatokea.
Verse 13.
Mstari wa 13.
But rejoice that you participate in the suffering of Christ,
Bali mfurahi kwa sababu mnashiriki mateso ya Kristo,
so that you may be overjoyed
ili kwamba mjawe na shangwe kuu pale utukufu wa Kristo utakapofunuliwa.
when the glory is revealed. That glory represents testimony.
Huo utukufu maana yake ni ushuhuda.
Don't be surprised of what you are going through now.
Usishangae au usishangazwe na yale unayopitia.
Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Haleluya.
It will turn to you for a testimony.
Yatageuka kwako kuwa ushuhuda.
I'm not hearing a louder amen.
Sisikia amina kubwa.
It will turn to you for a testimony.
Yatageuka kwako kuwa ushuhuda.
Serve God as never before.
Mtumikie Mungu kuliko huko nyuma.
I want you to understand, if that challenge will not stop you from serving God,
Nataka uelewe, kama hiyo changamoto haitakuzuia wewe usimtumikie Mungu,
your serving God will delete that challenge.
basi kule kumtumikia kwako Mungu kutaondoa hiyo changamoto.
If that challenge will not stop your prayers, your prayers will delete that challenge.
Kama hiyo changamoto haitazuia maombi yako, maombi yako yataondoa hiyo changamoto.
If that challenge will not stop you from tithing,
Kama hiyo changamoto haitakuzuia wewe kutoa fungu la kumi,
your tithe will terminate that challenge.
kutoa kwako fungu la kumi kutakomesha hiyo changamoto.
That time your challenge, serve him more than ever before.
Unapopita kwenye hiyo changamoto, mtumikie kuliko huko nyuma.
Rejoice more than ever before.
Furahi kuliko huko nyuma.
Hallelujah.
Haleluya.
Habakkuk chapter 3 verse 17 say, although
Habakuki 2:17 inasema,
the fig tree shall not blossom.
ingawa mtini hautachanua.
Habakkuk chapter 3 verse 17.
Habakuki 3:17.
3 verse 17 to 19.
Habakuki 3 mstari wa 17.
Although the fig tree shall not blossom,
Ingawa mtini hautachanua,
neither shall fruit be in the vines.
wala matunda hayatakuwepo katika mzabibu, na ile kazi ya mizeituni itakuwa bure, na mashambani hakutakuwa na chakula,
The labor of the olive shall fall. The field shall yield no meat. The floor shall be cut off from the fold, and there shall be no harm in the cell.
zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe.
Verse 18.
Mstari wa 18.
Verse 18.
Mstari wa 18.
I say, yet I will rejoice.
Hata hivyo nitamfurahia Bwana.
It does not matter what is happening.
Haijalishi nini kinachotokea, nitafurahia katika Bwana.
I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation.
Nitamshangilia Mungu mwamba wa wokovu wangu.
And verse 19 says, the God is my strength, and he will make me, it will make my feet like the hind's feet, and he will make me to walk upon my high places.
Mstari wa 19 anasema, Yehova ndiye nguvu zangu, ataifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahala pangu palipoinuka.
Somebody shout a bigger hallelujah.
Sema haleluya kubwa.
Habakkuk.
Habakuki
No, Nahum chapter 1 verse 9.
Nahumu 1:9.
What do you imagine of the Lord?
Na waza nini juu ya Bwana?
He will make another end.
Atakomesha.
That challenge is coming to an end.
Hiyo changamoto inafika mwisho.
An affliction shall not arise the second time.
Mateso hayatainuka mara ya pili.
God is making another end.
Mungu anakomesha.
Lord, make another end.
Bwana komesha.
It is enough.
Imetosha.
The Bible says, weeping may endure for the night,
Biblia inasema kilio hukaa usiku, lakini furaha huja asubuhi.
but joy cometh in the morning. Your joy is coming now.
Furaha yako inakuja
Because God has made another end.
kwa sababu Mungu amekomesha.
Lift up your voice and appreciate him.
Inua sauti yako na umshukuru Mungu.
Rejoice, and I say unto you, rejoice evermore.
Furahi, ninasema tena furahini.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Somebody bless, shout a bigger hallelujah.
Umebarikiwa, sema haleluya kubwa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody bless, shout a bigger hallelujah.
Umebarikiwa, sema haleluya kubwa.
Somebody bless, shout a bigger hallelujah.
Umebarikiwa, sema haleluya kubwa.
Encounter with God
Kukutana na Mungu
begins by being his child.
kunaanzia kwa wewe kuwa mtoto wake.
Romans chapter 8 verse 28 and 29 and 28.
Warumi 8, Warumi 8:28 mpaka 30.
29 and 30. Romans chapter 8.
Warumi 8:28.
Romans chapter 8. For Romans chapter 8 verse 29. Let's read 29.
Tuanzie mstari wa 29.
29. For whom he did foreknow, he also did predestinate
Wale waliojua tangu asili aliwachagua tangu asili
to conform to the image of his son, that he might be the firstborn among many brethren.
wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye apate kuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
For whom he did foreknow.
Maana wale waliowajua tangu asili,
To encounter him, you must know him.
ili ukutane naye lazima umjue.
Verse 30.
Mstari wa 30.
The Bible says, moreover, whom he did predestinate, then he also called.
Zaidi ya hayo, wale aliowajua tangu asili hao aliwaita, wale aliowaita hao aliwahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao aliwatukuza.
And whom he called, then he also justified. And whom he justified, who also glorified. What can we say more?
Tuseme nini zaidi?
If God be for us.
Kama Mungu akiwa upande wetu, mstari wa 31, kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu yetu?
Verse 31. If God be for us, who can be against us? You need God to be for you.
Kama Mungu akiwa upande wako.
Many people face challenges and they are defeated because God is not for them.
Watu wengi wanakabiliana na changamoto na wanaishia kushindwa kwa sababu Mungu hayuko upande wao.
You must know God and God must know you.
Inabidi umjue Mungu naye Mungu akujue wewe.
When he is for you,
Anapokuwa upande wako, ushindi wako ni hakika.
your victory is sure. Remember that one with God is with majority.
Kumbuka, mmoja akiwa na Mungu ni wengi.
God is all you need
Mungu ndiye unayemhitaji ili kupata mahitaji yako yote.
to have all your need met. God is all you need to have all your need met.
Mungu ndiye unayemhitaji ili upate mahitaji yako yote.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
If God be for you, let all the principalities and power gang up, they cannot harm you.
Kama Mungu akiwa upande wako, wacha falme zote na mamlaka zikusanyike kwa pamoja, haziwezi kukudhuru.
That's why you must surrender to Jesus.
Ndio maana inabidi ujisalimishe kwa Kristo.
Let him know you
Mwache, mfanye akujue ili apigane vita vyako.
for him to fight your battles. Let him know you for him to bring you out of that pit.
Mfanye akujue ili akutoe kwenye hilo shimo.
Daniel succeeded because he know God and God knows him.
Danieli alishinda kwa sababu alimjua Mungu na Mungu alimjua yeye.
Shadrach, Meshach, and Abednego,
Shadrach, Meshach na Abednego, moto haukuweza kuwagusa
fire couldn't touch them because of their connection with God.
kwa sababu ya ule muunganiko wao na Mungu.
In this kingdom, until you are connected to God,
Katika ufalme huu usipokuwa umeunganishwa na Mungu,
you cannot collect from God.
hauwezi kupata kitu kutoka kwa Mungu.
The blessing is there for you to collect,
Baraka ziko tayari ili wewe uzichukue,
but you cannot collect until you are connected.
lakini hauwezi kuzipata mpaka umeunganishwa.
That is why I want to pray for you.
Ndio maana nataka nikuombee.
Everybody stand up on your feet.
Kila mmoja asimame, hakikisha umesimama.
At least you have been sitting down since. Stand up.
Kama ulikuwa umekaa, simama juu.
You want me to pray for you? You want to surrender your life to Jesus?
Unataka nikuombee, unataka kutoa maisha yako kwa Kristo,
Or you want to rededicate your life to Jesus?
ama unataka kutengeneza na Yesu uliokoka ukaanguka nyuma,
You want to know him and you want him to know you.
unataka yeye akujue popote ulipo, nataka nikuombee.
Wherever you are, I want to pray for you. Help me put your hand on your chest.
Weka mkono wako kifuani.
That is my style. Put your hand on your chest.
Weka mkono wako kifuani. Unataka kuokoka?
Put it very well. Put it very well.
Wewe ambaye uliokoka ukarudi nyuma, unataka kutengeneza na Yesu, weka mkono kifuani na uje hapa mbele.
And come, come, let me pray for you. Come forward, let me pray for you. Come, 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 let me pray for you.
Njoo hapa mbele nikuombee.
Come, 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 come.
Njoo hapa mbele, njoo mbele sasa.
They are coming already. Come.
Wanakuja, njoo mbele.
Give them space. Let them come.
Njoo mbele, njoo mbele.
You want to rededicate your life?
Unataka kuokoka, uliokoka ukarudi nyuma, unataka kutengeneza na Yesu, njoo mbele, njoo mbele.
Come. You want to surrender to Jesus? Come. Come, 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 come. Clap your hand. They are coming. They are coming.
Pigia Bwana Yesu makofi, wanakuja.
They are coming. They are coming.
Wanakuja.
Take that step of faith and come.
Uliokoka ukarudi nyuma, nafasi ya kutengeneza ni sasa.
Take that step of faith and come. Take.
Unataka kuokoka kwa mara ya kwanza, njoo mbele upate kuokoka.
Say to the world now, goodbye world.
Iambie dunia bye bye, sitaki kuwa na wewe tena.
Oh, I stay no longer with you. Goodbye pleasures of sin.
Ziage raha za dhambi.
I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way for the rest of my life. Oh, I made up my mind to go God's way for the rest of my life.
Tunakusubiri, tunakusubiri, unaweza kuja.
Goodbye, world. Goodbye, world. Come, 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 wherever you are.
Njoo, njoo popote uliko.
If you are still standing there, you are wrong. Come, come forward to the altar.
Kama bado umesimama na unajua kwamba hujaokoka, njoo, tumia fursa hii vizuri.
Come, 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 come.
Njoo umpokee Kristo.
And to go God's
Uliokoka ukarudi nyuma, unataka kutengeneza maisha yako na Yesu, njoo, fursa hii ni kwa ajili yako.
Come, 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 come. You want to rededicate your life to Jesus? Why not come?
Unataka kutengeneza maisha yako na Yesu, Yesu anakuita sasa.
Jesus is calling you. Jesus is calling you. Jesus is calling you. He wants to change your life.
Yesu anakuita sasa.
Goodbye, pressure of sin.
He wants to change your life. He wants to change your life.
Anataka kubadilisha maisha yako.
Stay no longer with you. I made up my mind to go God's way for the rest of my
I caught that spirit of indecision.
Na ilaani hiyo roho ya kukosa maamuzi.
Loose him and let him go. Loose her and let her go.
Made up my mind to go God's ways for the rest of my life.
Thank you, Jesus. If you are still standing there, you are wrong.
Asante Yesu.
Come forward. Let's pray together.
Kama bado umesimama huko na unajua hujaokoka na unataka kutengeneza maisha yako na Yesu, njoo mbele.
Jesus is calling you. Tomorrow
Yesu bado anakuita.
may be too late.
Kesho unaweza ukawa umechelewa.
Don't come to this sanctuary and go back with sin.
Usije katika madhabahu hii na ukarudi ukiwa na dhambi.
Come and receive him.
Njoo na umpokee Kristo,
And he will know you and he will fight for you.
naye atakujua na ataanza kupigana kwa ajili yako.
The greatest encounter is the encounter of salvation.
Kukutana kuliko bora ni pale unapokutana na wokovu.
If you are still standing there, please come.
Kama bado umesimama, tafadhali njoo ili tuombe pamoja hapa mbele.
And let's pray together. Congregation, sit down.
Kusanyiko, tuketi.
And let every one of you begin to ask him for forgiveness before I pray for you.
Kila uliyoko hapa mbele, anza kumwomba Yesu msamaha. Muombe msamaha. Anza kuomba msamaha kwa Kristo. Na baada ya hapo sasa, fuatisha haya maombi, fuatisha haya maneno ninayosema. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Hakikisha unatamka tafadhali. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako ambayo imenivuta kwako leo. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, nioshe kwa damu yako, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ingia kwenye maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Kuanzia leo nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Amen.
Let the church of God shout a louder amen.
Kanisa liseme amina kubwa.
Father, I pray for these ones.
Baba, ninawaombea hawa hapa,
Let the grace that saved them be with them.
neema ile iliyowaokoa iwahifadhi.
Everything that will be a hindrance,
Kila ambacho kitakuwa ni kizuizi kwao, nasimama kinyume nacho leo.
I stand against it today. Jesus, let every one of them be established in faith and in fellowship.
Kila mmoja wao athibitike katika imani na katika ushirika.
Give them testimonies.
Wape shuhuda.
Open new chapters in their life.
Fungua kurasa mpya katika maisha yao.
He said, if anyone is in Christ Jesus, he is a new creature.
Kama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, yeye ni kiumbe kipya.
All things are passed away.
Mambo ya kale yamepita.
Let everything in their life become new.
Kila kitu kwenye maisha yao Mungu kifanye kuwa kipya.
Lord, before this week is over, give them testimonies.
Kabla wiki hii haijaisha, wapatie ushuhuda.
Any one of them sick, that sickness is cursed.
Yeyote aliye mgonjwa, huo ugonjwa umelaaniwa.
I release them from that bondage of sickness and diseases.
Ninawatoa kutoka kwenye kifungo cha magonjwa.
And I declare them healed
Ninawatamkia kwamba wamepona katika jina la Yesu.
in Jesus' name. It is done.
Imekuwa.
Congratulations.
Hongera, hongera.
Congratulations. Please, our church officials will minister to you.
Wahudumu wa kanisa watakuhudumia.
Please follow him.
Tafadhali.